Kwa sauti yako. Baba ni nani? Imba ni nani? Nani?
Biashara zimejaa humu tele, humu humu biashara.
There are so many businesses here and there.
Wamama, wandugu, vijana,
Ladies, gentlemen, young men and women.
biashara zimejaa humu tele.
There are so many businesses here.
Utauza njugu, utauza nini, lakini aibu, aibu, mtu kama mimi, mtu kama mimi, aibu.
You'll sell groundnuts and whatever, but you'll have the shame. Ashamed, saying, someone like me, you are really ashamed.
Paulo akasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
And Paul said, don't be ashamed of the gospel, because it's the strength of God that brings salvation.
Kaona mwingine ameandika kwa gari yake, kazi ni kazi,
Someone wrote, a job is a job.
kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi.
Any job is a job. Any job is just a job. Any employment is just a job. A job is a job.
Bora umepata hii,
Provided you're getting the money.
bora hukwazi mtu na wibi cha mtu.
Provided you're not offending anybody and you're not stealing.
Wewe unaona aibu, kijana kama mimi nionekana niko njiani nakatamiwa shilingi 10, shilingi 10.
You're feeling ashamed. A young man like me to be seen on the way, selling sugarcane.
Jioni ikifika umejaa mapendo kungi,
In the evening, you have so much coins with you,
napeleka unga nyumbani.
and you're taking flour home.
Badala ya kushinda nyumbani kwako na kupiga mioyo
Instead of staying home yawning a lot and murmuring brethren that they're not looking after you,
na kunungunika, wandugu hawanioni, wandugu wakupenda. Wapendwao ni wamama, si wewe upendwe ndugu, na suruali yako upendwe kijiji.
those to be loved are ladies and not a man who is in a trouser like you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
That is it.
Ndio maonyo yote ni kwa ajili ya wewe upate mema.
So any warning is because of you to get good.
Lakini usipokusudia, shetani anaweza kukukalia na kukupumbaza na kukukalia.
But if you're not determined, the devil can overcome you.
Tukawaambia wahubiri juzi hapa kwa semina, umepewa karama ya kufundisha, ni ya kuonya, ni ya kuhubiri, ni ya walimu, wewe watamani kuongoza.
That's why I told preachers in the seminars the other day, you've given the gift of teaching, of warning, of preaching, of teaching. You want to lead.
Hii karama uliyopewa
The gift that you're given,
huifanyi kwa nguvu zote.
you are not doing it with all your power.
Na Mungu alituma wengine mitume, wengine walimu, wengine makuhani, wengine manabii, wengine miujiza.
God sent some were teachers, some were evangelists, some were prophets, some were doing miracles.
Umepewa kufundisha, fundisha kwa nguvu zote, itekeleze hiyo karama.
You have been given to teach. Teach with all your heart and put your gift into work.
Mungu akuhesabie haki kwa karama.
God to count you righteous with that.
Umepewa kufundisha, unataka usimamie.
You've been given to teach and you want to lead.
Umepewa unabii, unataka kuongoza.
You've been given prophecy, but you want to lead all the same.
Ndio utaingia chuki na manunguniko na uadui, na una karama uliopewa na Mungu.
You are going to get into hatred and murmuring and enmity. And you have the gift that you have been given by God.
Kila mmoja sawa sawa na kipawa cha imani alichopewa na Mungu.
May you be able to do in accordance to the gift of faith.
Akasema ni kweli. Na mwingine akasema mimi nilikuwa naomba niwe mtu wa miujiza.
And they said it's true. And someone said they want to become a miraculous one and listen to the preaching.
Mwingine akanifuata, nashukuru sana kwa injili ya leo. Mimi nilikuwa naomba niwe na miujiza na unabii.
I wanted to be a miracle worker and prophecy.
Maana dunia leo hii wengi wanataka kutabiriwa.
Because in today's world, want to be seen for.
Mwambie wewe ulirogwa na babu yako, ni ulete 1000 tu tuvunje madhabahu.
You say you've been bewitched by your grandma. You have to bring 1,000, we break the tabernacles.
Nabii
Your prophet.
anasema ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kutabiriwa.
And he's saying today's world, it's a lot of prophecy.
Sasa mimi nilikuwa natamani niwe na kipawa cha unabii na cha miujiza.
So I wanted to have that gift of prophecy and miracle working.
Maana ulimwengu wa leo unatafuta miujiza.
Because in today's world, they're looking for miracles.
Oh, nikasema ni heri wewe umeokoka.
Then I told him, okay, now you are saved.
Bwana anasema, Bwana anasema, ukasimama pale Mariakani pale na useme Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema.
When you stand in Mariakani there, and you say, the Lord says, the Lord says, the Lord says, in your tummy, there is a bottle.
Wewe dada, tumboni mwako mliwekwa chupa, angusha shilingi hapa, nitakuombea. Utaona kumejaa watu.
Drop a shilling and I'll pray.
Ndio
And it will be filled with lots of people.
kitu wanatafuta ni miujiza na unabii.
What they are seeking is prophecy and miracles.
Nikamwambia haya alikuwa anataka karama hizo kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii.
And I asked him, why did you want the gifts? He said, because of money.
Maana ukiwatabiria watakupa pesa.
Because they'll give you the money once you prophesy.
Kanaambia nashukuru sana kwa mafundisho hayo. Nikamwambia oh.
And he says, thank you so much because of the teachings.
Amen.
Amen.